Bwana, mara baada ya dakika zote 90 Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, Simba wakiwa wamepata alama tatu na hatimaye kupunguza gap lile la alama bado mbili tu kushindana na Young Africans katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mnandi JR, Mnandi Junior, unajisikiaje mara baada ya Simba kuibuka na ushindi mbele ya Mashujaa?
Kama goma la kiba tu. Anakuambia sio leo, toka shambani. Mimi ndo nalibadilisha rasmi, nabadilisha. Yani sio leo, toka shambani. Mnyama hana mpinzani.
Ha?
Sio zamani, toka shambani. Mnyama hana mpinzani. Tumetoka shambani lakini bado tumekuja uwanjani kama kawaida. Tunaendelea kukiwasha tu. Lakini huko upande wa pili kama kawaida watu wanavunja redio zao sasa hizi. Hawataki kusikia nyimbo ya Harmonize. Hawataki kusikia hata kuiona hawataki, hata kumuona mwenyewe hawataki sasa hivi. Habari kama vipi aende Simba.
Bwana, mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa ukishindani, mchezo ulikuwa bora, ulikuwa kimkakati, lakini kile kilichotarajiwa kufanyika kilifanyika na watu wamefanikiwa kama kawaida. Tunaendelea kusogea kileleni pale.
Watani zako jana hali imekuwa hoi bin taban.
Wanasema pale walipo kuna baridi kali sana. Kwa hiyo wanaomba washushwe muda wote, washushwe. Tunaambiwa andaeni kukata garden hapo wenye nyumba tunarudi. Tunarudi wenye nyumba kukaa kwenye kilele chetu. Muda ukifika tutakaa kileleni hapo mapema. Kwa hiyo baridi hilo sio shida zenu, mtarudi kwenye joto huko.
Lakini bado alama mbili Mnandi JR.
Salama mbili ndio nini?
Wanaweza akasogea tena mbele.
Wasogee wapi?
Unakumbuka kuna gap lilishuka kabisa, lakini baadaye mambo yakageuka.
Hii hairudi tena. Hii hairudi tena.
Sasa atapotezana nani kwenye hizo alama mbili tena?
Kwani wewe ulitarajia angepoteza? Wewe pale alikopoteza ulitarajia angepoteza? Hakuna aliyofikiria wala aliowaza kwamba nyuma mwiko atapoteza pale, lakini nyuma mwiko kapoteza kwa mwanae. Kama umepoteza kwa mwanao tu, au majirani watakuacha. Kwa mwanao umepoteza tena chuma tatu, majirani watakuacha. Jirani anaweza akakuacha. Wao wajiandae kula masononeko. Sawa, wajiandae kuchangia madeni yao ya FIFA huko, ya kufungiwa kusajili. Hicho ndio kilichobaki sasa hivi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tutakuwa tunawachangia wachezaji ambao hawatopata nafasi nyuma mwiko. Hao ndio wachezaji wetu sisi, tutadili nao kuchanga pesa. Yani sasa hivi ukiona mchezaji, yani sasa hivi Wilson Oruma ajiandae kuchangiwa. Sasa hivi kuna makapu mawili ujue. Kuna kapu la Mwanyeto, lakini kuna kapu la Wilson Oruma, lakini kuna kapu lingine la tatu la Waziri Junior Shentembo. Makapu yako haya matatu. Lipa namba hizo. Mitandao yote ya kijamii sisi tunalipa Voda, Airtel pamoja na Tigo. Kote sisi huko tushapewa lipa namba, sasa hizi tunajaza tu miamala tu. Hao watu wote wananembeka sasa hizi. Bila shida ni hao watu wananemeka. Muda wao kuenjoy ushafika. Sababu najua kabisa hao watu tayari hawana kazi. Umeona? Wewe Waziri Junior kazi huna tena Dodoma Jiji. Yaani hapo jiandae kuondoka sehemu nyingine. Kwa watu watatu wote tunajua saizi hawana kazi. Au sisi lazima tuwajaze manoti.
Bwana, kocha wa Young Africans ambaye alifukuzwa alikuwa hajafungwa. Na jana tumeshuhudia Young Africans wakipoteza kwa makocha ambao wamepewa dhamana kuiongoza Young Africans, Mabedi pamoja na Mori. Na leo nyinyi kwa kocha wenu Steven Barker anaendelea kufanya vizuri. Vipi kuhusiana na hili?
Bonge la kocha, nimekwambia bonge la kocha barani Ulaya. Sawa? Bonge la kocha barani Afrika, bonge la kocha kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani yule ni Donald Trump wa mpira yuko Simba Sports. Nilishakwambia sasa hivi haitwi Steven Barker, muite Donald Trump wa mpira yuko kwenye ardhi ya Tanzania. Sawa? Kocha la dunia liko Simba Sports. Kama Chama anaenda kuwania goli bora la dunia. Sasa kocha wake anakota wa dunia atatoka wapi kama sio Simba Sports? Kocha wa dunia yuko Simba Sports, Donald Trump.
Hatuwezi tukasikia malalamiko kwa watani zenu kuhusiana na mchezo ulivyokwenda.
Malalamiko ya nini? Mbona sisi hatujalalamika? Wamefunga goli kama imamu, sisi tumelalamika. Hawakufunga goli kama imamu kwenye zile mbili zao. Hawakufunga goli kama hilo.
La imamu na nani?
Si huyo kitoto ambaye hajamaliza maziwa kwa mama yake. Sikafunga goli kama imamu, sisi tumelalamika. Sisi sio shida zetu. Kikubwa tu alikiswaswa haku, kibendera hakuona, lakini watu wameenda kumaliza shughuli. Sasa yaani wamemaliza shughuli kikatili kabisa. Yaani magoli yote yamefungwa kikatili. Ukiangalia goli lile la kusawazisha limepigwa kule pembeni kule. Mtu kaipiga kule karibia mita 30 moja kwa moja. Masalanga ameenda kuokota karanga kwenye nyavu, kamba. Yaani wale wamefungwa kikatili, yaani wamefungwa kikatili.
Sitaki kabisa kuongelea mechi yako Mnandi JR. Kwa nini bwana?
Wewe mimi nina furaha na hawa kufungwa na watoto wao wametubania sisi, wamesema una jumba la dhahabu na hela wamelipa.
Kwa hiyo leo manake mkikoma wazidi alama moja.
Jumba la dhahabu manake ndio limelipa.
Manake wangefungwa kwenye Mei 3 waliofungwa jana na ile yenyewe imeshinda, manake tayari kulikuwa na alama moja nyinyi mnaongoza.
Sisi tunaongoza kwa alama moja saa hizi, lakini kwa sababu waamuzi wa hapa wanapenda kuwabeba beba na kuwakumbatia, mwisho wa siku majibu ndio haya hapa. Milioni 30 wamelipa, lakini milioni 30 imelipa jana. Safi kabisa.
Kwa hiyo ubingwa vipi?
Ubingwa tayari, wewe unaniuliza ubingwa vipi? Mimi nimekwambia mechi zao ngumu.
Bado bwana Mnandi.
Wewe unakwambia washalima mashamba kwenye ardhi ya mchanga. Sasa kwenye ardhi ile ya kibao, unajua kibao wewe wanakulima mpunga. Kipindi kama hichi mvua zishakata inakatika ile. Wewe unapitisha jembe basi. Wewe jembe pale alipiti ndio akisogea huko anaweza akapata hata 20 kwa 20 hapo. Hawezi kupata hao. Shughuli imeisha. Yaani wajiandae kwa msimu ujao, sio msimu huu. Yaani msimu huu tushafunga hesabu. Yaani tushafunga faili mpaka hapo. Tayari nimewasikia wanalalamika.
Pengine
Oh, Simba kuja KMC ndio sababu ya kupata matokeo magumu. Sasa sisi mechi mnacheza na ndugu zenu, sisi tuwafanye nini? Mlicheza na sisi mlituona? Eti pale mlituona? Haya, hao wachambuzi wao wa mchongo.
lakini mlishangilia Mnandi bwana.
Ngoja, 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 ngoja. Wale machawa wote ambao wanajifanya wanasemea mema nyuma mwiko. Wote jana wameloa. Kila mmoja anakuambia ligi ngumu. Yaani ligi ngumu kucheza na Dodoma? Kweli? Yaani mtu kabisa anasema ligi ngumu kucheza na Dodoma. Na kati yenu mnasema sio shida zenu. Na unbeaten ni michezo 22 hamjapoteza. Sawa? Mchezo wa 23 watu wanakata siri ta na siri yenyewe imekatwa kibabe ndani ya dakika 5 chuma mbili. Dakika 5 chuma mbili. Si bora Simba ndani ya dakika 9 amepigwa chuma mbili. 5 iweke kwenye kumbukumbu. Dakika 5 chuma mbili. Hiyo si aibu hiyo? Alafu mwanao bora angewafunga mtu mwingine, mwanao anafanya comeback, anatoka nyuma, anafanya comeback, ana level scoreboard anaongeza. Hiyo si hatari hiyo? Hiyo si hatari? Unaambia sasa hivi wewe,
Manake ubingwa Mnandi Junior bado Simba mna matumaini nao.
taarifa tulizokuwa nazo wameshapotea sasa hizi. Nyuma mwiko wameshapotea. Baada ya kurejea huku tunasemekana kwamba wamenyooka sasa hizi watatokea Burundi. Hawarudi tena Dar es Salaam. Wamepotea. Swali achwa na SGR. Yaani sababu ilianzia pale pale walikuachwa na SGR hapa. Kocha anakimbia namna hii. Msomali anawahi, Pacome anawahi, alichelewa alikolala. Anawahi SGR bado dakika 2. Kwa hiyo majibu yalianzia hapa hapa kwamba ishara mbaya ya mechi ile kupotea ilianzia hapa hapa. Pale pale bandarini imeanzia pale. SGR pale. Stendi. Imeanzia pale. Wameanza kuachwa na treni. Kwa hiyo majibu yameanzia pale, nyuma mwiko anaenda kupotea kwenye huu mchezo. Taarifa zilizokuwepo mpaka sasa, taarifa kwa umma, Msomali mabegi muda wowote na wakati wowote. Mimi nitakuwa tayari nabeba mabegi yao kupeleka Terminal 3. Mapema sana nabeba mabegi yao. Yule kaondoka hajafungwa, lakini huyu kafungwa. Nataka wale mashabiki wa nyuma mwiko wanajifanya wao vinara wa kuongea, waongee kwenye hili. Wasitafute sababu. Watupe sababu za kuondoka kocha yule. Sasa hizi wamebaki hawa wauza mitumba wanafungwa. Kaondoka kocha, wamebaki wauza mitumba.
Alafu kocha bwana alipewa kocha bora wa mwezi bwana.
Tuzo yake wampelekee Wasile hiyo hela.
Manake tuzo yake atampelekea.
Hiyo tuzo yake anatakiwa mwenyewe atoe lipa namba wamtumie. Wasiwakabidhi Juma Mwiko kwa sababu kashaondoka. Kwa hiyo lazima mwenyewe wasiliane naye wampe tuzo yake. Huko kocha bora, lakini waliokuwepo hapa wameshenyetwa. Jana wameshenyetwa. Jana wameshenyetwa. Wampe tuzo yake. Wasiwakabidhi hawa nyuma mwiko. Wenyewe wamtafute wampe tuzo yake.
Kwa nini wachezaji, kwa nini Simba sasa mashabiki mara baada ya ushindi wa leo na lipi la kuzungumza sasa kuelekea mechi zingine ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC Premier League?
Kikubwa sisi ni kuendelea kupambana. Tuendelee kusupport timu yetu, tuwe bega kwa bega nayo, tuwasupport wachezaji wetu kila namna, tuhakikishe adui zetu ambao wataisogelea timu yetu kumalizana nao mapema kabla kuingia kwenye pitch. Tutakuwa shughuli tumemaliza. Huo ndio mipango mkakati ambayo tuko nayo sasa hivi. Kwa sababu nyuma mwiko baada ya kupoteza, sasa hivi akili yake yote inawaza kumharibia Simba, lazima adondoshe alama. Hiyo ndio akili yake iliyokuwepo. Sasa tunawaambia sasa hizi sio kudondosha alama, sisi hatudondoshi hata peni. Sio alama, hata peni hatudondoshi sasa.
Ha?
Ndio nimekwambia hata peni hatudondoshi sasa hizi. Sasa sisi ni kukusanya na kujaza kwenye friji letu. Sasa hizi kila unachokijua wewe kizuri cha kukaa kwenye friji tunakusanya tunaweka kwenye friji. Tukiona muda huu unafaa kwenda kuvitoa na kuenjoy tunatoa tunakula.
Bwana mnanijua nikushukuru na kutakia ni kila la heri.
Na wao watakie kila laheri kwenye deni la FIFA, wazee wa kujenga uwanja.
Nani hao?
Tuwatakie kila laheri wazee wa kujenga uwanja. Jengeni uwanja, sisi tunachukua ubingwa. Tuone uwanja na ubingwa kipi kizuri saizi. Jengeni uwanja, sisi tunachukua ubingwa. Si mnaongopea mnajenga uwanja? Haya, nendeni mkajenge uwanja sasa. Mmekaa kikao pale, baada ya kukaa kikao mpate matokeo, kumbe mmekaa kikao kwa ajili ya kujenga uwanja, huku watu wanafungwa. Tuendelee tuone vikao pale Jangwani. Pale sasa hivi gofu wataligombania lile. Halina muda mrefu. Wakifungwa mechi inayofuata gofu lile wanaligombania. Lile wataligombania lile. Hao wote walikutengeneza kitengo cha propaganda kile kikundi kile ambao wamekikao nacho kiko pamoja kile. Sawa? Kile kikundi sasa hivi watu wataanza kukipiga mawe kile.
Sasa hivi kile kikundi kitaanza kupigwa mawe. Kwa sababu kile akisemi mabaya. Jana mashabiki walikuwa wanaongea mabaya ni wale ambao wako nje ya kile kikundi ndio walikuwa wanaongea ukweli kwamba Diarra kazingua. Umeona bwana? Mwamnyeto kazingua. Siji fulani kazingua, lakini wale kwenye kile kikundi hakuna hata mmoja alosema Diarra kazingua. Wale wote jana walikuwa wako pamoja na msemaji wao kama kidonge cha Pilitoni. Wameloa. Wacha waendelee kuloa.
Wamefanyaje?
Wameloa. Au juu ile wamelala, wamelala. Nyuma mwiko wamelala jana Singida huko. Sawa? Wamelala kwa ndugu zao kwenye uwanja wao.
Hii Kigoma mmepata matokeo.
Yaani furaha yetu sisi wamekandamizwa kwenye, sikiliza basi.
Singida imepoteza.
Furaha yetu sisi pale walikoshinda chuma tatu na Singida ndio wameenda pale pale na wao kupigwa chuma tatu uwanja ule ule. Sawa? Wao walimfunga Singida chuma tatu. Sawa? Lakini wameenda kupigwa chuma tatu na mtoto wao tena uwanja ule ule. Yaani uwanja wao, watoto wao, lakini wamezalilishwa wao.